Wasikitika usije vunja shingo yo mama, na huko kusononeka usije ita mapaka leo, wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipondeze kwa mme wako. Aya, na ujichunge sana, maana utajichakaza, na uepuke sana ujana, maana utakuchakaza. Subira yako maiyo ipo mikononi mwake Mola Baba. Subiri subira yako mamito ije mikononi mwako. Mafungu saba anayetoa ni Mola pekee yeye, kwa kila goti na dua anajibu yeye. Usije itaka harusi kwa pupa, usije itaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mme ukaudondesha moyo, usikimbilie mme ukaukondesha moyo. Uwe na subira, usiwe na pupa. Mola amekuumba na sifa kedekede, ukimwomba yeye atakusikia. Jiamini mama, usiwe na mapepe. Alena mapepe, mapepe, mapepe. Ya nini ungali mme majaliwa? Kwa nini ujicholeshe na mali yako yaliwa? Utabeba vibovu, upewe maradhi, kukimbilia mapenzi, uje upate tabu, mavazi uchukue mapenzi. Anayejua ni Mola pekee yeye, na kila goti na dua anajibu yeye. Usije itaka harusi kwa pupa, usije itaka harusi ukarudi na talaka. Usikimbilie mme ukaudondesha moyo, usikimbilie mme ukaukondesha moyo. E bana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Elly Media. Hii hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile tukuweza kuunlock zile infotainment zote kama ambazo zinafaa poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa kama ni mgeni sana mali chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tashajiunga na sisi na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba hayo maneno ambayo nimeanza nayo si maneno yangu, ni maneno ya mtu mzima Kasim Mganga akiwa amekaa na mtu mzima Christian Bella kwenye biti la mtu mzima Abidadi, na wakaweza kutengeneza ngoma yao ambayo ina zaidi ya miaka 5 katika mtandao wa YouTube, ngoma ambayo inafahamika kama Subira, moja kati ya ngoma ambayo imeweza kubadilisha mitazamo tofauti tofauti ya wadada kuhusiana na kuolewa, na ina ushauri mwingi, inaweza kuwajenga, inaweza kuwanyoosha, kuweka katika mstari kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, most especially vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya ndoa. Ni moja kati ya ngoma bora kuwahi kutokea ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava inayohusiana na masuala ya ndoa, lakini imeweza kuwashape watu wengi na watu wengi wameweza kujua ni kitu gani ambacho au ni vitu gani ambavyo wanabidi wavizingatie kabla hawajaweza kujiingiza katika swala zima la muungano wa maisha kati ya mwanamke na mwanaume, kwa maana ya ndoa. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vina trend this time around katika mitandao ya kijamii ni zile video pamoja na picha ambazo zinamuonyesha mwanadada Paula Masanja au Paula Kajala, wengi wakipenda kumuita Paula Frida pia, moja kati ya vijana ambao moja kati ya mabinti ambao ni famous sana kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana pia ni mtoto wa wazazi ambao ni maarufu. Ukimzungumzia mama yake Paula, unakuwa unamzungumzia Kajala, unakuwa unamzungumzia mmoja kati ya dada ambao wameweza kuitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia unakuwa unazungumzia wadada ambao wameweza kuitumikia vizuri tasnia ya utangazaji na matangazo kwa ujumla pamoja na umodo. Lakini pia ukimzungumzia mtu mzima pia Frank Alfan Majani ambaye pia ni baba yake mzazi na Paula, ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuitumikia vizuri kiwanda cha muziki wa Bongo Flava katika upande wa production. Yani ukiwazungumzia wasanii wakubwa hapa Bongo Tanzania, wengi wamepitia katika mikono ya baba yake Paula, namzungumzia pia Frank Alfan Majani. Ukizungumzia watu kama Juma Nature, ukazungumzia watu kama kina Feruz, akina Daz Baba, akina Ngwea, akina Fidikio, wote wametokea katika mikono ya P-Funk Alfan Majani. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumfanya Paula aweze kuwa famous. Sasa hizi picha na wadaku tofauti tofauti katika kurasa tofauti tofauti za Instagram zinasema kwamba huenda Paula amefunga ndoa. Na amefungia ndoa wapi? Na kikubwa tunafahamu kwamba kuna vuguvugu ambalo linaendelea kati ya Paula pamoja, kati ya mamake Paula ambaye ni Kajala pamoja na mtu mzima Mange Kimambi. Mange Kimambi siku za hivi karibuni ameweza kuweka wazi kwamba Paula yuko nchini Uturuki, lakini hajaenda kusoma. Paula ameenda kufanya mambo ambayo ni tofauti na masomo, lakini mwanadada Kajala siku za hivi karibuni akaona sio kesi, akaona bora post ile ID au aweze kuposti kitambulisho cha chuo ambacho anasoma mtu mzima Paula. Sasa kikubwa baada ya hapo kuna vitu ambavyo vina trend this time around, ni videos ambazo zimeonyesha Paula akiwa katika vazi la shela na kudai kwamba ameweza kufunga ndoa ya kimya kimya huko Uturuki. Sasa kama ni kweli hali ya RayVanny Vanny Boy Toy la Kichina all the way from WCB Wasafi kwa mnyama mkali Diamond Platnumz, wewe unahisi itakuwa vipi? So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section as I told you before, na maoni yako tutayazingatia sana, tutayafanyia kazi. Lakini kikubwa pia shout kwa net kutoka 254 Kenya, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, lakini mmekuwa mkituonyesha ule upendo wa hali ya juu the way ambavyo tumekuwa tukifanya kuweza kukufikishia kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kuweza kukipata na kile kitu ambacho tumekuwa tukikuandalia na kuweza kukuletea. Kikubwa ni wewe kusubscribe, kubonyeza maandishi chini ya video bado ni mekundu, utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, alafu na hiyo itakumbuka kwamba tashilingi na yetu ya Media na yale mainfotainment yote makali tutakuwa kia access. Huku upande wa pili kumzungumzia baba yake wa kambo na Paula wa zamani, si mwingine ni mtu mzima Rajabu Abdul Kahal, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Harmonize. This time around anazidi kutamba na albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East, mwaka albamu ambayo aliweza kuirelease kwa tarehe 5 Novemba 2021, na ni mwaka albamu ambazo zinategemea kuweza kufanya vitu vikubwa this time around katika game la muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba imeweza kusheheni ngoma ambazo zina ujazo wa kutosha, zina uzito wa kutosha. Nazungumzia ngoma kama Mtaji, nazungumzia ngoma kama Usia, lakini nazungumzia ngoma kama Mood, nazungumzia ngoma kama Teacher, nazungumzia ngoma kama Sandakalawe na ngoma nyinginezo ambazo ameweza kuziachia katika albamu hiyo. Ni kati ya albamu ambazo tayari zimeshafanya maajabu ndani ya muda mfupi. Nazungumzia siku 5 toka albamu itoke, lakini tayari imefikisha zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Audiomack, lakini pia imefikisha zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Boomplay. Ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho Harmonize anastahili kuweza kupongezwa. Lakini pia imeweza kushika namba 1 katika chart, I mean ngoma namba 2 ambayo ngoma hiyo inafahamika kama Outside, ambayo ni namba 2 katika album ya High School. Imeweza kushika namba 1 katika zile chart za Deezer hapa Afrika, kukiwa inachuana na ngoma tofauti tofauti kama ngoma ya mtu mzima Zlatan, lakini pia na mtu mzima Mayok. Ngoma zao mpya zinazidi kuchuana na ngoma hii ya Outside ya mtu mzima Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar katika mtandao wa Deezer. Unaweza kuona vile ambavyo ni wakati ngoma ambazo zimeweza kuandaliwa kwa uweledi mkubwa, lakini pia ufundi ambao umetumika kuweza kutengeneza ngoma hii kwa maana ya production, lakini pia na mwimbaji mwenyewe unaweza kuona kwamba ni vitu ambavyo vimekaa on point na kuweza kumfanya Harmonize aweze kushika peak za juu katika charts tofauti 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 hapa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nakitegemea za told you before, maoni yako nayategemea sana, yatakuwa ni muhimu kutokana kwamba tumekuwa tukizingatia maoni vile ambavyo umekuwa mkiturudishia maoni yako kwa comment section. Shout kwa net kutoka 254 Kenya, 254 Bongo Tanzania, lakini wanetu kutoka 256 nazungumzia Uganda pia tumekuwa tukiwa recognize kwenye comment section. Bana, mimi sina mengi, I got no more words, what I can say na sign out. Boom shakara.